إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد عليه الصلاة والسلام، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك أن نكون من أصحاب النار. فيا عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. يقول الله سبحانه وتعالى: إن للمتقين مفازا. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, najihusia bila kusahau kuhusia nanyi kuweza kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakuweza kufaulu hapa duniani wala kesho akhirah isipokuwa wale ambao wameweza kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuyatekeleza yote aliyoyaamrisha na kujiweka mbali na yote aliyoyakataza. Ndugu zangu katika imani, khutba yetu ya leo tutakumbushana juu ya unwani inayosema as-sunnatu wal bid'atu fi shahri Sha'ban, sunna pamoja na uzushi katika huu mwezi wa Sha'ban, yaliyothibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam na ambayo hayakuthibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam katika huu mwezi wa Sha'ban. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika Qur'an, Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia mtume wake sallallahu alayhi wasallam, qul ya Muhammad, sema e Muhammad, kuambia hawa watu wako, in kuntum tuhibbuna Allah, ikiwa kweli nyie mnampenda Allah subhanahu wa ta'ala, fattabi'uni yuhibbukum Allah, basi nifuateni mimi ili Allah subhanahu wa ta'ala awapende nanyi, wayaghfir lakum dhunubakum, na awasameheni makosa yenu, wallahu ghafurur rahim, na Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa kusamehe, mwingi wa huruma. Kwa hiyo tunaona katika aya hii wale ambao wanamfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam ndio watu ambao wanampenda Allah subhanahu wa ta'ala. Wale ambao wanamfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam ndio watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala anawapenda na anawasamehe makosa yao. Na vile vile ndani ya aya hii tunagundua kwamba Ili matendo yetu yaweze kupokelewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, inatulazim kuweza kufuata vile ambavyo Mtume sallallahu alayhi wasallam ameweza kuelekeza bila kuongeza chochote wala kupunguza. Ukiongeza katika yale ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam ameyaelekeza, wewe ukaongeza yako ambayo hayapo kabisa katika Uislamu, basi amali yako hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala hawezi kuipokea, hata ukeshe, hata ufanye vipi. Allah Subhanahu wa Ta'ala madamu yale unayoyafanya hakumuelekeza mtume wake sallallahu alayhi wasallam, basi hawezi kuyapokea matendo yale. Ndugu zangu katika imani, ndani ya huu mwezi wa Shaaban yapo ambayo yamethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na ambayo yamethibiti ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akifunga mwezi huu wa Shaaban, na hafungi masiku yote, bali anafunga siku nyingi katika huu mwezi wa Shaaban. Katika hadithi iliyopokelewa na Aisha radhiallahu anha qalat kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yasumu hatta naqula la yuftiru wa yuftiru hatta naqula la yasumu fama ra'aytu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam istakmala siyama shahrin illa Ramadana wama ra'aytuhu akthara siyaman minhu fi Sha'ban. Hadithun rawahu al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Anasimulia Aisha radhiallahu anha, anatueleza ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni mwenye kufunga mpaka sisi tunasema kwamba hafungui hali kabisa. Na alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akila, yani akiacha kufunga mpaka inafikia wakati tunasema Mtume sallallahu alayhi wasallam hafungi moja kwa moja. Lakini vile vile anaeleza ya kwamba hakuwahi kumwona Mtume sallallahu alayhi wasallam akikamilisha kufunga mwezi mzima isipokuwa mwezi wa Ramadhani. Na vile vile hakuwahi kumwona Mtume sallallahu alayhi wasallam akifunga masiku mengi ndani ya mwezi isipokuwa ndani ya mwezi wa Shaaban. Kwa hiyo tunaona yaliyothibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam katika huu mwezi wa Shaaban, alikuwa akifunga mno na alikuwa akifunga sana. Na hikma juu ya hili, Mtume sallallahu alayhi wasallam kufunga ndani ya mwezi huu wa Shaaban kwa sana, anaeleza ya kwamba katika huu mwezi wa Shaaban ni mwezi ambao watu wengi wameghafilika, watu wengi unakuta wameshughulishwa na mambo mengine wakasahau ya kwamba wapo katika mwezi wa Shaaban. Kwa hiyo tunaona ya kwamba kipindi ambacho watu wengi wameghafilika kufanya ibada, wewe ukaamua kufanya ibada ambazo zimethibiti, basi ujira wake unakuwa ni mkubwa zaidi kuliko siku nyingine. Vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, wa fi hadha ash-shahr turfa'u fihi al-a'malu ila Allahi rabbil alamin, na ndani ya mwezi huu wa Shaaban ni mwezi ambao matendo ya waja yanachukuliwa na kupelekwa kwa Allah Mola wa ulimwengu wote. Vile vile anasema, fa uhibbu an yurfa'a amali wa ana saimun, ninapenda zaidi yachukuliwe matendo yangu kupelekwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na hali ya kuwa mimi nimefunga. Yani matendo yake yapeleke kwa Allah na hali ya kuwa yeye yupo kwenye ibada. Kwa hiyo ndio sababu ambazo zimempelekea Mtume sallallahu alayhi wasallam kuweza kufunga sana ndani ya huu mwezi wa Shaaban. Ndugu zangu katika imani, na vile vile tukitambua ya kwamba tuko karibu kabisa na mwezi mtukufu wa Ramadhani, yapo makatazo ambayo tumeyapokea kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Katika Sahihi Muslim, An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la tuqaddimu Ramadhan bisawmi yawmin au yawmayn illa rajulun kana yasumu sawman falyasumhu. Abi Huraira radhiyallahu anhu anatusimulia kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba amesema, la tuqaddimu Ramadhan, msitangulizie Ramadhan, bisaumi yaumin au yaumain, kwa kufunga siku moja au siku mbili. Bimaana Ramadhani imebaki masiku machache, siku mbili tatu, wewe ukaamua siku zile ufunge. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatukataza tusifanye hivyo, isipokuwa illa rajulun, isipokuwa yule mtu ambaye kana yasumu sauman, alikuwa ana ada ya kufunga funga fulani endelevu. Mathalan alikuwa ni mfungaji wa funga za sunna Alhamis na Aljumaa, alikuwa akifunga saumu Daud. Basi kama alikuwa mwenye kuendelea, basi aendelee na funga yake hiyo mpaka Ramadhani itakapoingia, aendelee tu hivyo hivyo. Lakini kama ilikuwa ada yako sio kufunga, unasubiria mwezi mtukufu wa Ramadhani ufike, zikabaki siku moja au siku mbili mwezi uandame, basi Mtume sallallahu alayhi wasallam ametukataza tusije tukafunga katika siku hizo, isipokuwa tukae tusubirie ili mwezi wa Ramadhani uingie. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam, tukiangalia hikma kubwa iliyopo ndani ya maneno haya ni kwamba mtu uingie ndani ya Ramadhani hali ya kuwa una nguvu, na sio unaingia ndani ya Ramadhani umedhoofika, hali ambayo inaweza kukupelekea ukashindwa kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo inakupasa ikibaki Ramadhani siku moja au siku mbili usije ukafunga kama ilikuwa sio ada yako kufunga. Vile vile katika aliyothibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni hadithi kutoka kwa Abi Salama qala sami'tu Aisha radhiyallahu anha taqulu kana yakunu alayya as-sawmu min Ramadan fama astati'u an aqdiya illa fi Sha'ban. Na ndani ya maneno haya Aisha radhiyallahu anha anatukumbusha, na ni ukumbusho kwa wale wote ambao wana madeni ya Ramadhani iliyopita, ya kwamba hiki kipindi cha mwishoni Ramadhani ndio mwezi unaofuata. Kama mtu una madeni unadaiwa ya Ramadhani, basi inakupasa wewe uyalipe kabla ya mwezi wa Ramadhani kuingia, kwa sababu Aisha radhiallahu anha anasema ya kwamba ilikuwa mimi ninakuwa na madeni ya Ramadhani, yale masiku ambayo nimeacha katika Ramadhani iliyopita, basi anasema ninashindwa, siwezi kuyalipa masiku yale isipokuwa ndani ya huu mwezi wa Shaaban. Na yote hayo ni kutokana na shughuli tofauti tofauti, na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa na haja kwa wake zake, na vile vile walikuwa hawawezi kufunga mpaka pale ambako Mtume sallallahu alaihi wasallam atawaruhusu kufunga katika masiku mengine, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na wake wengi na alikuwa akienda kwa zamu, muda mwingine aweza kaghairi ya huku akaenda kule akamkuta amefunga. Kwa hiyo walikuwa hawafungi kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka awaruhusu. Kwa hiyo nakumbusha pamoja na kuikumbusha nafsi yangu, wale ambao wana madeni ya mwezi mtukufu wa Ramadhani uliopita na bado hawajalipa mpaka sasa, huu ni wakati wa kuweza kulipa yale madeni ambayo wanadaiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu madeni ya Allah subhanahu wa ta'ala yana haki zaidi kulipwa kuliko madeni mengine.
Ndugu zangu katika imani, na vile vile ndani ya mwezi huu wa Shaaban kuna ibada tofauti ambazo zinafanyika, kuna mambo tofauti watu wanayafanya na kuyaegemeza katika hadithi ambazo hazikusihi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Miongoni mwa ibadati hizo ni watu kuomba dua maalum ndani ya mwezi wa Rajab na mwezi wa Shaaban, dua ambayo inasema: Allahumma barik lana fi Rajab wa Shaaban wa ballighna Ramadhan. Ewe Mola wetu, tubariki sisi katika mwezi wa Rajab, tutilie baraka katika mwezi wa Rajab na vile vile katika mwezi wa Shaaban, na utufikishe katika mwezi wa Ramadhani. Hii hadithi na hii dua na haya maneno ni yenye kuegemezwa kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, na hali ya kuwa maneno haya hayakuthibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na wala hakuwa ni mwenye kuomba dua hii ifikapo mwezi huu wa Rajab wala mwezi wa Shaaban. Hii hadithi ni hadithi ambayo ni dhaifu, haikuthibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo wale ambao wanaitekeleza dua hii na kuifanyia kazi dua hii, basi ninawahusia kujiweka mbali nayo, kwa sababu ni kumzushia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na jambo la kumzushia Mtume sallallahu alayhi wasallam ni makosa makubwa mno, na ni katika madhambi makubwa yenye kuangamiza, kwa sababu utakuwa ni mwenye kutekeleza ibada tofauti tofauti ambazo unaona ya kwamba unajikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kumbe unazidi kujiweka mbali na Allah subhanahu wa ta'ala. Unaona ya kwamba unafanya ibada upate thawabu, kumbe unafanya ibada upate dhambi, na kesho siku ya Kiyama unakutana na Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa umepata hasara, kwa sababu yale yote uliokuwa ukiyatekeleza ni mambo ambayo hakuyaelekeza Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo nawahusia na vile vile kujihusia mimi mwenyewe kuacha kumzushia Mtume sallallahu alayhi wasallam, kuacha kutengeneza mambo ambayo hayakuelekezwa, na vile vile tukae chini na kuisoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ili kuweza kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala katika namna ambazo ameelekeza. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum min al-ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala khairil anbiya'i wal mursalin, نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فيا عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي مرة ثانية بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. يقول الله سبحانه وتعالى: inna lilmuttaqina mafaza. Ndugu zangu katika imani, najihusia na kuwahusia kwa mara ya pili kuweza kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuweza kufaulu hapa duniani wala kesho akhirah isipokuwa wale ambao Wameweza kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Katika mambo ambayo yanatekelezwa ndani ya huu mwezi wa Shaaban na kuonekana kuwa ni ibada ni pale ifikapo nusu ya mwezi wa Shaaban, usiku wa nusu ya mwezi wa Shaaban, watu kufanya ibada tofauti tofauti ndani ya usiku ule, kwa kuswali, kwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, na mtu kujifungia nyumbani kwake kusema usiku huu ni usiku maalum. Hili jambo ni jambo ambalo halikuweza kuthibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hakuweza kuelekeza umma wake ya kwamba ifikapo usiku wa kuamkia tarehe 15 ya mwezi wa Shaaban, basi simameni na mfanye ibada na mswali na muombe Allah na msome Qur'an. Japo matendo yanayofanyika ni mazuri, lakini kuyaegemeza katika hii siku maalum ya tarehe 15 ya Shaaban ni jambo ambalo halikuweza kuthibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Miongoni mwa sababu ambazo zinapelekea usiku huu wa 15 watu kuutukuza na kuona ni usiku bora ni pale ambapo baadhi ya watu walipoweka maneno mahala ambapo sio pake, ya kwamba wao wanasema inna lailatan nisfi min Sha'ban hiya lailatun mubarakatun almadhkuratu fi qawlihi ta'ala inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin inna kunna mundhirin fiha yufraqu kullu amrin hakim. Inna anzalnahu, hakika sisi tumeteremsha hiyo Qur'an, fi lailatin mubarakatin, katika usiku uliojaa baraka uliobarikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Inna kunna mundhirin, hakika sisi ni watu ambao tulikuwa tukionya. Bimaana hiyo Qur'ani iliyoteremka Allah subhanahu wa ta'ala ameiteremsha ili watu waje kuonyeka na hiyo Qur'an na kupata waadhi kupitia hiyo Qur'an, na kudai ya kwamba watu katika usiku huo wa Shaaban ndio usiku ambao Qur'an imefanya nini? Imeteremka, na hali ya kuwa ni kinyume na hivyo. Qur'ani kama ilivyokuwa wazi kabisa imeteremka ndani ya mwezi wa Ramadhan, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran. Mwezi wa Ramadhan ndio mwezi ambao imeteremshwa ndani yake Qur'an, na katika Ramadhani hiyo Qur'ani ikaja kuteremshwa katika kumi la mwisho. Inna anzalnahu fi lailatul qadr, hakika ya sisi tumeteremsha hiyo Qur'an katika usiku wa Lailatul Qadr ambao unapatikana katika ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Watu hao wakahamisha maneno haya na kuyapeleka katika usiku wa 15 katika mwezi wa Shaaban, na kusema ya kwamba ndio siku ambayo Qur'ani imeweza kuteremka na ndio siku ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anapanga mipangilio ya mwaka mzima ya waja na viumbe wake. Maneno haya ndugu zangu katika imani hayahusiani kabisa na mwezi huu. Vile vile miongoni mwa sababu zinazopelekea watu kuutukuza usiku huu na kuona kwamba ni usiku ambao ni adhim ni hadithi dhaifu iliyopokelewa na al-Imamu Tirmidhi akisimulia Aisha radhiallahu anha an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam qala inna Allah azza wa jalla yanzilu laylatan nisfi min Sha'ban ila as-samai dunya fayaghfiru li akthari min adadi sha'ri ghanami kalbi. Inaeleza kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema hakika Allah subhanahu wa ta'ala anateremka katika usiku wa kuamkia tarehe 15 ya mwezi wa Shaaban, anashuka katika mbingu ya dunia. Akishafanya hivyo basi anawasamehe waja wake kwa wingi wa idadi wa nywele za kina nani, za wanyama wa kabila la Kalb. Kuna kabila ambalo linasemekana ya kwamba lilikuwa na wanyama wengi zaidi kuliko Waarabu wengine, makabila mengine. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala katika usiku huo anasamehe madhambi wingi wa manyoya ya wale wanyama wa kabila lile. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii ni hadithi ambayo haikuthibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba amesema maneno haya. Kwa hiyo tujitahidi kuwafikishia wale ambao wanayafanya matendo haya na kuona ya kwamba wanajikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kumbe wanazidi kujiweka mbali. Na tuwafikishie kwamba haya yanayofanywa na wanayofanya ni kumzushia Mtume sallallahu alayhi wasallam na kusema maneno ya uongo juu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam anaongelea juu ya yule ambaye anaongea uongo juu yake kwa kusema, man kadhaba alayya mutaammida falyatabawwa maq'adahu minan nar, yoyote yule ambaye anaongea juu yangu uongo kwa makusudi, basi ajichagulie makazi yake maalum ndani ya moto wa Jahannam. Ukijiona kabisa unaongea maneno na kuyasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema maneno haya na hali ya kuwa hajayasema, basi unakuwa umejiandalia makazi yako katika moto wa Jahannam, waliyadhu billah. Ndugu zangu katika imani, kwa hiyo maneno kama haya ni maneno ya uongo, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuweza kuyaelekeza. Na zipo hadithi nyingi ambazo zinaelekeza matendo kama haya, lakini zote ni hadithi ambazo ni maudhu', ni hadithi ambazo ni dhaifu. Kwa hiyo najihusia pamoja na kuhusia na nyinyi kuweza kushikamana na yale tu ambayo ametuletea Mtume sallallahu alayhi wasallam bila kuyaongeza wala kuyapunguza. Tuyatekeleze yale ambayo tuna uwezo nayo yaliyothibiti, na yale tusiyokuwa na uwezo nayo pia tuyaache, tuyaendee kidogo kidogo, na wala sio kufanya nini, kuzidisha yale ambayo hakuyaelekeza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين واختم لنا بالخير منك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاستغفروا الله الكثير يغفر لكم وأقم الصلاة.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن